Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Ni siku njema tena Mungu ametupa, siku iliyojaa baraka na utukufu wa Mungu aliye hai. Kupewa kuishi siku moja ni muujiza. Hivyo leo ninauhesabu muujiza mimi kama Eshimendi kukaa na kuzungumza nikiwa na afya njema na uzima. Ninamfurahia sana Bwana Yesu ambaye ni mwaminifu, anatutendea mambo makuu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako takatifu tunasogea mbele zako kwa shukrani, tukisema asante kwa kutuamsha na kutupa siku. Asante Bwana kwa kipindi hiki. Asante Bwana kwa wasikilizaji. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye umemweka hai siku hii ya leo. Ninakualika katika kipindi hiki Yesu. Naomba Roho wako Mtakatifu aseme na moyo wangu, aseme na mioyo ya wasikilizaji, akatubarikie, akatufundishe na kutuelekeza katika yale ambayo yanatupasa kuyatenda kama wanafamilia na wanandoa, na hata vijana wetu wanaokuwa na wanaotaka kuingia katika ndoa. Baba, ninakushukuru katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amen. Kipindi kilichopita tulizungumza kwa habari ya muhimili wa ndoa na tuliongea mambo, nilizungumza kwa habari ya mambo matatu, lakini nilizungumza mawili kati ya yale matatu. Jambo la kwanza nilisema kuondoka, na jambo la pili nilisema kuambatana, na jambo la tatu likuwa kuwa mwili mmoja. Nikasema kuondoka si swali la kibinafsi. Kuondoka si swali la kibinafsi, ni lazima lifanyike hadharani. Na nilikazia nikasema ni kwa nini lifanyike hadharani? Ni ili kila mtu ajue kwamba huyu ndugu na huyu dada ni mume na mke. Hata watu wakiwakuta njiani wajue, jamani, hawa walishafungashwa kanisani, wanajua, serikali inajua, jamii inayokuzunguka inajua, kwa sababu si jambo la mtu mmoja, ni jambo linahusu familia na jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo kuondoka ni lazima, kama tulivyosikia katika maandiko ya kwamba ni lazima mwanamume amwache babaye na mamaye aambatane na mke wake, na mke naye aache wazazi aambatane na mumewe, wakaanze maisha yao mahali pao, wakafurahiane. Na Mungu alisema wakishaoana wazae na kuongezeka. Sasa huko mbele Mungu anajua cha kufanya. Maana mnaweza mkaniuliza, mbona wengine hawazai watoto kama Mungu alisema zaeni mkaongezeka? Nilizungumza sana kipindi kilichopita, siwezi kurudia kila kitu, lakini ukisikiliza somo utaelewa nilisema nini. Jambo la pili nilisema kwa habari ya kuambatana, nikasema haitoshi tu kuwaacha wazazi, kule kuondoka na kwenda kufunga ndoa. Ndio siku ile, kama ilikuwa Jumamosi, ilikuwa Alhamisi, uliondoka kwa wazazi ukaenda bomani au ukaenda kanisani ukafunga ndoa na Ibrahimu na Ana, alafu mkaenda kwenye sherehe, mkatoka hapo mkaenda honeymoon, mkatoka hapo mkaenda kwenye ndoa. Hiyo umefanya hatua moja ya kuondoka. Lakini nikasema kuna process katika kuondoka. Si rahisi kuondoka siku hiyo na mawazo yako na kila kitu chako na kila hisia na nini, utakwenda kuanza ndoa.
Lakini iko siku tu utakumbuka wazazi wangu, ndugu zangu, hisia ile ya kwamba wewe ni muhusika kule, umezaliwa kule, sio rahisi kwa siku moja. Hiyo ni prosesi ya muda mrefu. Utaondoka kweli mwili wote kwenda kwa mwingine, lakini hali yako, akili zako, sehemu kubwa itabaki kule unapojenga maisha mapya hapa. Hapo ndipo panapotakiwa akili na maamuzi ya hali ya juu. Nitafundisha huko mbele jinsi ambavyo tunapaswa hizo hatua ziendelee kukamilishwa, kama vile mtoto anavyozaliwa, hatimaye anatambaa, hatimaye anatembea na hatimaye anakuwa mtu mzima. Ndoa nayo ina maisha ya jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokwenda kuambatana, nikasema haitoshi tu kuacha wazazi, tunapaswa mume na mke, Mungu anataka mume na mke lazima waambatane. Hawa wawili hawa, nilisema ni kama kugundisha karatasi mbili pamoja kwa ugundi. Mume na mke wanagundishwa kwa agano la ndoa na maamuzi ya upendo wa kweli kati ya mume na mke, wanawekwa pamoja. Yale maamuzi na upendo wa kweli imewafanya wakaondoka kwa wazazi, wakaamua kuja kukaa pamoja kama mume na mke. Kwa hiyo wanaambatana. Tunasema haiwezekani hao wawili kuachana. Sio mimi nimesema, ni maneno ya Mungu yamesema. Nitasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 10 na mstari wa kwanza mpaka wa 12. Nitasoma marefu kwa sababu ni ya kuanzia, alafu baadaye nitakuwa naendelea na kifupi ili muda wetu uende na sisi. Akasema, akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi, ni ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Yesu alikuwa na mazoea ya kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo na nyie hamjawa wa kwanza kufundishwa, na mimi sijawa wa kwanza kufundishwa. Tena si kufundishwa kwa siku moja, mafundisho ni ya kuendelea. Ili tuweze kuwa Wakristo wazuri, lazima tujifunze kila itwapo leo. Mstari wa pili anasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Huku wakimjaribu. Sikia maandiko. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Musa aliwaamuru nini? Walishapewa amri huko nyuma, Yesu anawakumbusha. Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Tarudia andiko hilo tafadhali, na nitalielezea. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Huyo ni Mungu. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, Kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Nitarudi kwenye mstari ule wa 5 unaosema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu kumwacha mke au kumwacha mume. Maana yake ni kwamba huko kwenye ndoa, kama nilivyosema, kuna makwazo. Tunachotakiwa ili tusije kuachana ni mtu ajue wajibu wake na mume wake, kusameheana, kusameheana 7 mara 70. Ndivyo Yesu alivyosema. Mtu ambaye ni mgumu wa moyo ni yule mtu ambaye hataki kukubaliana na Mungu, hataki kukubaliana na neno la Mungu. Ni mtu mkaidi, ni mtu asiyeambilika, ni mtu asiyevunjika, ni mtu ambaye si mnyenyekevu. Haoni sababu ya kuachilia, haoni sababu ya kumsamehe mwenzake. Anachoona ni kubeba maovu au kosa la mwenzake na kuliwekea bango na kutembea nalo barabarani na hatimaye kuozesha ndoa, hata kuachana. Ndio maana ya ugumu wa moyo. Nafikiri umenielewa. Alafu akasema tena, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Nataka nikwambie, kuna watu ambao wanaolewa na matarajio fulani. Anaolewa au kuoa akiwa na matarajio kwamba huku ninakokwenda au huyu ninayemchukua nitapata faida hii na hii na hii, au huenda huyu amesoma vizuri na mimi elimu yangu ni ya wastani, tukija kuchanganya hapa katikati maisha yatajipa. Au mwingine anasema mimi ninaolewa na huyu mwanamume ni tajiri, ana nyumba, ana gari, kila kitu kipo. Anaolewa na matarajio. Mwingine anasema ninaolewa au ninaoa mwanamke huyu ili nipate starehe, nimechoka kupika na kufua, vitu kama hivyo. Kwa hiyo akifika kwenye ndoa, anachotarajia ni kile alichokitaka, sio kwamba amesukumwa na pendo la kweli la kuambatana. Kwa hiyo anaenda na msimamo huo, anaenda na mwelekeo huo. Atakapoamka asubuhi akute chai, mkate, nyama, siagi vimejipanga. Lakini atakapokwenda anakuta chai ya rangi, mkate usio na siagi, hamna karanga, au atakuta viazi mviringo au vitamu. He, huku nako kunaliwa viazi vitamu, huku nako chai ya rangi. Mimi nilijua sitakutana na hivi vitu, hata kama hatoi sauti, lakini moyo anaanza kujikunja, anaingia ndani, anaona miezi imekatika bila nguo kufuliwa, anakuta nguo zimejaa hivi. Ni mwanaume huyo. Mwanamke aliyeolewa hajui kufua. Kule kwake kulikuwa na mashine, na huku alifikiri atakuta mashine, na kucha zimejaa hapa juu, hawezi kufua nguo za mume wake. Mume anasema la, Mimi nilifikiri nitafuliwa. Anawaza moyoni, yaani niingie tena kweli kufua mimi? Anaanza na huku moyo umekunjwa ndani, sikutarajia hivi. Haya, alikuwa anapika mwenyewe. Sasa akajua nimeoa mke, nitapikiwa. Anakuta jioni nafika hakuna chakula. Mke wangu, vipi leo mama? Hata moto hauwaki. Mme wangu, nilikuwa nakungoja tutoke tukale kidogo, kuna kihoteli fulani kizuri. Mwanamume anapiga piga mfukoni, hamna kitu cha kwenda kununua chakula. Mke wangu, mbona siwezi? Huwezi? Yaani mimi ndio unanitarajia kweli nipike? Kucha ziko hapa, hata kumenya viazi ajui, kupika wale atapika utakuwa boko boko, kusonga ugali hawezi, mchicha wenyewe hajui kuchambua, yaani hivi vitu hajui. Kule kwao wafanyakazi ndio walikuwa wanafanya hayo mambo, ndio walikuwa wanafua nguo hata za kwake. Leo hii anamkuta yule kijana aliyekuwa benki amenyoka namna hii, ni kijana hasa, alijua kila kitu nitakikuta. Kumbe yule kijana ni chapakazi, kumbe yule kijana alijua kujitegemea. Anakuta tofauti. Itakuwaje? Lazima achokonoe chokonoe. Maisha haya mimi siyawezi. Ataenda kwa mama yake, mama, siwezi. Nini mwanangu? Nimekuta hivi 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 hivi. Haya, kama mama naye yuko hapa juu, ni wa matawi ya juu, anamwambia mwanangu, nini shida? Tatizo, kitanda chako kipo, kila kitu kipo, mateso ya nini ungali kijana? Utapata mme mwingine. Wako wazazi wa hivyo, hawajui kukaa chini na kufundisha watoto wao. Hata kupika chai tu ya rangi mtoto hajui. Anatoka nyumbani hajui chochote, anajua kuolewa basi, na wakikutana maofisini basi. Unasikia ndoa imekufa, ina miezi mitatu ndoa imekufa, kisa hivyo vitu. Kwa hiyo mategemeo tunayokwenda nayo yanavunja ndoa. Ndio maana ya andiko hili ya kwamba mtu atakayemwacha mumewe akioa mwingine azini. Hao watu wanaoacha ovyo ovyo hawana sababu ya msingi. Ndio Biblia imewaambia hapa kwamba hii tabia ni mbovu. Usitarajie kwenda kuoa na kuolewa haraka haraka ukafikiri Mungu naye atatia tiki kule mbinguni wakati umefanya uzembe. Kaa kwa mumeo, na kama unataka kuolewa wewe mwanamke, jiandae kwamba wewe utakuwa mama, utakuwa mke wa mtu, unawajibika nyumbani, utawajibika jikoni, utawajibika usafi, utawajibika kila kona, utawajibika. Hata kama utahitaji msaada, wewe uwe mwalimu kwa yule unayetaka akusaidie. Wewe utaleta mfanyakazi ndiye anajua kila kitu, ndiye anajua kila kitu cha nyumba yako, yeye ndiye atakaye kuongoza? Hapana, wewe ndio unatakiwa kumwambia, nataka chakula cha hivi, napika hivi, napika hivi, napika hivi. Mimi nafua nguo yangu hivi, naianza huku au naanza miguuni, nikimaliza nakuja kwenye mikono kuondoa uchafu, halafu nakuja hivi. Na sisugui sana, nasugua kistaarabu nguo isichanike wala isipauke. Nasuuza na maji ya kutosha, sabuni yote inaisha kwenye nguo na kuanika, si kama hivi kama gunia. Nguo ikae Maisha marefu, na ikunja hivi na kamua taratibu taratibu, halafu na kung'uta nguo. Usianike tu nguo kutoka kwenye ndoo ukaanika na mikunjo mikunjo, kung'uta nguo hivi, alafu weka kwa hivi kwenye kamba, kwenye vishikizo, ikae vizuri. Wewe sasa ndio unamfundisha binti wa kazi au kijana wa kazi ambaye Mungu amekupa na si vinginevyo. Na kuna wanaume ambao hawataki kabisa nguo yao ifuliwe na kijana wa kazi au msichana wa kazi. Labda hakikishe umemfundisha mpaka ameelewa, ndipo atakapokubali. Kama wewe huna nafasi, mwanamume atakwambia kabisa, nataka ufue mwenyewe. Sasa kama wewe hujui, unaiteremsha kwenye maji, unaitoa, anaenda anaangalia nguo, mke wangu, mpenzi wangu wa moyo, umefua? Nimefua. Kwani unaionaje? Kwani huoni imefuliwa? Ndipo unapojaibisha, ndipo unaposema kwa kweli, nikwambie ukweli, mimi nilikuwa sijui kufua, nilikuwa nafua kwa mashine. Nataka mashine. Mashine ni shilingi 2000. Useme utaenda kununua siku hiyo hiyo, labda wao wamekupa wazazi wako. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi, na kusiwe mwanamke, jifundishe mambo ya nyumbani. Mungu atakusaidia hata kama umesoma kiasi gani, lakini jua vitu vya nyumbani vinamuhusu mama, na wewe mama ndio utakuwa answerable kwa kila kitu cha nyumbani kwako. Nakwambia, usiseme huyu mama naye mkali anatuua ya wakali. Ndio, mimi ni mama, mimi ni msichana, nilikuwa msichana na nilifundishwa nyumbani. Na wewe ufundishwe, ufundishike ili ukae kwa mumeo, usiende kwa matarajio. Na mwanamume vile vile asiende kwa matarajio kwamba huyu mwanamke ninayemuoa sasa naenda kuwa tajiri, naenda kukaa kitako. Kwa hiyo wewe unangoja, unaandika 4, mke wako anatoka ofisini na wewe unatoka ofisini, mkifika wewe unaingia kwenye magazeti haraka haraka, mke wako anavua nguo anaingia jikoni, umeandika 4, unaangalia TV mpira au unasoma magazeti, mke wako anahangaika na mboga hii na mboga hii, alafu analeta mezani, amechoka tayari, anakuambia karibu mume wangu ule chakula. Unamwambia kwani wewe uli? Mbona naambia nile, nimechoka hata kula siwezi. We kula tu, mimi nitakula baadaye mpaka nipumzike, mpaka nioge kwanza. Unaanza nile mwenyewe, nitakulaje mwenyewe? Sasa nifanyeje? Nimechoka. Wanaume na nyinyi mwamke, kama mwaenda ofisini wote, na we mwanamume ingia jikoni na mke wako kwa hiari yako mwenyewe. Useme huyu mama anataka kutufanya wanawake. No, upendo wa kweli una masaidiano. Kama mke yuko, yani mko wawili, mmeanza maisha, ninyi ni wawili, hakuna mfanyakazi tena. Mimi nawafundishaga vijana wasianze na mfanyakazi, hawatafahamiana haraka, wakae wawili kwanza. Nenda jikoni, msaidie mkeo kukata kitunguu, naye anakatakata nyama au anakatakata kebeji au anatengeneza mchicha au anachagua mchele. Hivyo chakula kikiiva pamoja, mtakaa mle ili kwenda kupumzika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnanielewa. Haya, mke wako ameingia bafuni, anaanza kufua nguo za wiki nzima. Wewe nyumba haijadekiwa wiki nzima, kwa sababu kila siku mnatoka asubuhi mnarudi usiku. Yeye akifua, chukua mop, msaidie kudeki. Usema ni mambo ambayo sikutarajia mimi. Nilijua mwanamke atafanya yote, amekuwa trakta.
Afanye ile amalize, afanye ile amalize, afanye lile amalize, alafu mchana au usiku au mchana unamwambia nataka kutoka, tunataka twende wawili. Amechoka choki, hata ana hamu, anataka kupumzika. Lakini unaonaje ukimsaidia? Kwani utakufa? Si nyumbani kwako, si mkeo. Saidianeni kwa upendo, usio na matarajio ya kumfanya mwenzako ndiye kila kitu kama punda. Hapana, ni rafiki, ni mpenzi, ni mwenzako, ni nyama moja na wewe, ni mfupa katika mfupa wako. Kwa nini ulemee mkono mmoja tu? Tukibeba mzigo kwa mkono huu ukichoka, tunaweka kwenye mkono huu. Tukibeba kichwani tukichoka, tunaushusha hapa. Jamani, hebu tukubaliane kusaidiana. Mungu akubariki. Tunaendelea na sehemu ile ya kuambatana, ya kwamba nilizungumza nikasema ni kama karatasi nilizosema na haziachanishi na chochote. Kwa hiyo hao watu hao ambao walikuwa na matarajio wanataka kuachana saa yote na kuachanisha ndoa, hiyo ni makosa, ni dhambi na Mungu anachukia. Naenda ndoa haipaswi kuraruliwa na chochote, hiyo kae nao. Naenda kwenye B, kuambatana ni aina maalum sana ya upendo. Kuambatana ni aina maalum sana ya upendo. Upendo huu ni mkubwa na wenye nguvu kuliko hisia za mume na mke. Umejengwa juu ya uamuzi wa kuwa mwaminifu kila mmoja kwa mwenzake. Umejengwa juu ya ahadi ya kufanya kilicho bora kwa ajili ya mwenzake kila mara, kufanya kilicho bora kwa mwenzake kila mara. Upendo wa kuambatana husababisha ahadi za ndoa kama hii: naahidi kuwa mwaminifu kwako, kukupenda, kukutumikia, kukulinda, kukuheshimu katika ugonjwa na afya, katika umaskini na utajiri. Nitaachana na wapenzi wengine wote na kuambatana na wewe tu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Haya maneno tunayatamka mbele ya mchungaji, tunayatamka kwa ujasiri mbele za watu wote wanaotusikiliza ambao ni mashahidi wa ndoa siku ile ya kufunga ndoa. Lakini tunapogeuka kurudi nyumbani, tumeyasahau, tumeyaacha pale. Atukuzwe Mungu. Siku hizi kuna video ambazo zinachukuliwa za harusi. Unaweza ukafika nyumbani siku mkitaka mkafungua mkasikiliza. Mkisikiliza mnasema, hey, tulisema haya maneno. Ha? Kumbe ulisema hata wakati wa umaskini utakuwa naye, wakati wa utajiri utakuwa naye, mbona umesahau? Alafu mmesema nitakutumikia. Utamtumikia maana yake nini? Katika kila hali, wa kiume au wa kike, utakuwa mwaminifu. Hakuna mchepuko huko kwenye ndoa, umefungwa hapo, utakuwa mwaminifu, umesema. Alafu nitakupenda. Siku nyingine unasema sikupendi kabisa, kwanza nikiangalia sura yako sitaki. Ulinipenda na ukakiri, leo hii unageuka. Kumbuka uliosema. Alafu utasema nitakulinda. Mume atamlinda mke wake, mke atamlinda mume wake. Lakini ukifika kule ndani hamlindani, unasema ni huyu mwanamke. Wanaume mngelindana, hata uovu wenu Mngeuficha siri zenu, mngeficha mambo yenu yote, mngeficha. Angekuja mtu kinyume na mke wako, unamlinda. Akaja mtu kinyume na mume wako, unamlinda. Lakini tunasahau, unasema nitamheshimu, unaanza maneno wewe mwanamume gani huyu? Unaniita, unasumbulia nini? Ha, hebu niache bwana, na kazi mimi nimechoka. Anakugusa, niache, usiniguse. Nini mke wangu? Nakwambia niache tena, nimechoka, usinisumbue sumbue, usinisumbue sumbue. Unaanza lugha za mwili, tunafanya namna hii, tunafanya namna hii, tunafanya namna hii, tunatikisa vichwa, alafu tunaondoka haraka haraka. Kukuheshimu kuko wapi? Kuheshimu kuko wapi? Kumeishia wapi? Haya, sio mke tu anafanya hivyo, na mume pia. Kuna wakati mke anampenda mume, anamfikia, anamgusa begani, anamwambia wewe usinitanie, hebu ondoka, ondoka. Mwanamke anarudi tena, anashika sikio au anashika pua, anamwambia nimekwambia ondoka, sitaki mchezo mimi, usinifuate fuate, usinitanie. Kumbuka uliyoyasema. Anasema katika ugonjwa kuna wanaume na wanawake hawajuliani hali. Mke jana aliumwa kichwa au mume, unasema acha hapo, liumwe, lilikuwa linaumwa, nilikuwa naumwa, anajifanya huyu. Unasema moyoni, utoi sauti. Akiniona tu mume wangu naumwa, naumwa. Unaumwa nini? Si umetoka kazini? Ndio, nilimeza panado. Sasa umefika nyumbani, ndio naumwa zaidi. Ndio mume wangu, nasikia sisikii vizuri mwilini, sisikii vizuri mwilini. Nasikia kutetemeka, nasikia baridi, naomba ilo blanketi. Yaani hata blanketi pale huwezi kuchukua. We mwanamke, acha unafiki, inuka bwana akachukue. Mume wangu nisaidie. Mwanamke anashuka kitandani, anatembea huku kizunguzungu. Sasa kwa kweli wewe unajifanya. Anaenda anachukua lile blanketi, haya rudi kitandani, anamfunikia hapo, anamwacha hapo, anaenda zake. Unasikia gari prrrr, puf. Ajui atakula nini, ajui atakunywa maji wapi, ajui. Akirudi mke hali ni mbaya, akilala hapo kitandani nasikia wa moto, anamgusa ni wa moto, hata kuongea hawezi, anaweza ndio anaanza kutafuta kupeleka hospitali usiku, na akimbwaga pale hospitali anampigia mamake mzazi, mama, mke wangu yuko Rabininsia, mama, mke wangu yuko Muhimbili, shangazi, mke wangu yuko Muhimbili, wodi namba fulani, amelazwa, ndio, naomba msaidie kuleta chakula. Yeye huyo atarudi jioni, ndio atakuja kumchungulia, unaendeleaje? Nimezidiwa sana kazi bwana, ndio maana sikuweza kuja. Sawa mume wangu. Kazidiwa kazi. Kesho atakuja. Akija atakwambia mke wangu nisamehe. Unajua? Mama alikuja? Ndio. Shangazi alikuja? Ndio. Niliwaomba waje. Wewe ni shangazi? Wewe ni mama? Wewe ni mume ndio mwenyewe. Acha mambo zako. Jitahidi wakati wa ugonjwa kama mlivyoahidi. Usimsuse mkeo hospitali. Na wewe mwanamke usimsuse mmeo wakati wa kuugua kwake, msaidie ili ambatano hili la kusema maneno mbele za Mungu, alafu mnapofika mnaliacha, litawahukumu. Niseme litatuhukumu, na mimi nikiwa mmojawapo. Litatuhukumu sisi wanandoa mbele za Mungu, kwamba tuliishije na waume zetu, tuliishije na wake zetu, tuliwasaidia vipi wakati wa shida, Wakati wa tabu na wakati wa raha tulikaaje? Kwa hiyo tujiulize, unapolisikiliza somo hili jiulize, mimi nyumbani naishije na mke wangu? Mimi nyumbani naishije na mme wangu? Je, ninatimiza makusudi ya Mungu? Ninafanya nilichokitamka mbele za Mungu na mashahidi wengi, au nimekiacha? Kama umeacha, inuka, mwombe Mungu, Mungu nisaidie, kuanzia sasa nitageuka na kubadilika, nitakuwa baba mwema na mama mwema. Mungu akubariki na kukusaidia na kukutia nguvu katika kipindi hiki ambacho tunakimaliza kwa leo. Amani ya Yesu ibaki na wewe. Amen.